Elimu ndio msingi wa maisha, ndivyo walivyotuasa wahenga. Kauli hii ndio inayonifungulia makala hii maalum inayohusu uzinduzi wa kituo cha elimu masafa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kituo hiki kina historia ya kipekee na huwezi kukamilisha historia ya kituo hiki bila kutaja kituo cha kuzuia na kudhibiti maradhi cha Marekani CDC. Bila shaka utaambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kufahamu kwa undani historia ya kituo hiki na mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu katika utoaji wa elimu masafa katika sekta ya afya. Ilikuwa Jumanne ya tarehe 26 Oktoba mwaka 2021 mkoani Morogoro alipowasili Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima akiwa ni mgeni rasmi katika hafla ya uzinduzi wa kituo hiki. Mheshimiwa Waziri alipokelewa na viongozi mbalimbali wakiwemo wadau wa afya nchini, na mara baada ya kuwasili alipokea taarifa fupi kuhusu kituo cha elimu masafa na kupata wasaa wa kukitembelea na kujionea mwenyewe miundombinu na teknolojia inayotumika kutoa mafunzo ya elimu masafa kwa wataalam wa afya nchini. Uzinduzi wa kituo hiki cha elimu masafa uliandaliwa kwa aina yake na viongozi mbalimbali walioshiriki walipata fursa ya kujua historia na kutembelea kujionea na wao mambo mbalimbali ambayo yamekusudiwa kufanyika katika kituo hiki cha elimu. Tumsikilize mgeni rasmi ambaye alikuwa na ujumbe mahususi kwa washiriki na wasimamizi wa mradi ambao unaendelea kutekelezwa.
Wizara inatambua na kuthamini sana uwepo wenu. Pia napenda kuzishukuru taasisi zote za serikali na wadau wote wa sekta ya afya ambao nao wamejumuika nasi hapa leo. Naishukuru sana kamati ya maandalizi ya uzinduzi huu iliyojumlisha wajumbe mbalimbali toka Wizara ya Afya, Chuo Kikuu cha Mzumbe na Kituo cha Elimu Masafa hiki ambacho tupo hapa CDE. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, lengo la shughuli yetu leo ni kama walivyotangulia kusema wenzangu hapa, ni kuzindua kituo cha elimu ya masafa. Kituo hiki kinatumika kutoa mafunzo ya kuwaendeleza wataalamu wa afya nchini. Naishukuru sana kamati ya maandalizi ya uzinduzi huu.